Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari ule wa 12 ndio ujumbe wetu unatoka pale. Mathayo 11 mstari ule wa 12. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Mstari wanasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Bwana asifiwe. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Haleluya. Maana yake mbinguni hakitaingia ambacho hakina nguvu. Jumapili uliopita tulijifunza tuongezeke. Tulizungumza habari ya mstari ule ambao tulisimama na ule mtoto akakua, akaongezeka hekima, akaongezeka nguvu. Bwana asifiwe sana. Lakini leo tunasema ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Manake ndani ya maisha ya muumini, wewe na mimi, lazima tuwe na nguvu. Bwana asifiwe. Na nguvu zinazozungumzwa hapa sio nguvu za mwilini, sio za kula ugali sana na maparachichi na kila kitu. Nguvu zinazozungumzwa hapa ni nguvu za rohoni. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 anasema tuwe hodari katika uweza wa nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Tuwe hodari. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Zia mstari ule wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Haleluya. Na mstari wa 12, ili kuonyesha kwamba kwa nini tunahitaji hizi nguvu, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa ili tushinde katika ulimwengu wa roho, hatuhitaji zaidi kula chakula cha mwilini. Amen. Tunahitaji kuwa na nguvu za rohoni. Vita vingi vinavyotokea katika maisha yetu, manake katika ulimwengu wa roho kuna vita vilishapangwa juu yako. Sasa vinapopangwa, kama kuna ushindi, manake wewe unaweza ukashindwa au ukashinda kulingana na wewe mwenyewe nguvu zako rohoni. Ndio maana Mtume Paulo anasema, na ahimidiwe Mungu awezaye kutenda mambo ya ajabu kuliko yale tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo nguvu ni ya muhimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nguvu ni ya muhimu sana katika maisha yako ya kiroho. Haleluya. Nasisitiza, nguvu ni ya muhimu sana katika maisha yako ya kiroho, kwa sababu unapingana na nguvu mbalimbali katika ulimwengu huu. Nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, mamlaka za giza zimetanda hapo. Hata ukitoka hapo zinakuangalia unapotoka humu ndani. Haleluya. Hapo nyumbani kwenu zimezunguka, kazini kwenu zipo, kwenye biashara huko ndio zipo. Haleluya. Kwa hiyo haupaswi kuwa dhaifu. Utasema sijui, yani hizo nguvu sijui utakuta kila mahali. Ukienda shuleni zipo, vioni zipo. Bwana asifiwe. Zimetanda. Lazima uwe na nguvu ya kuzishinda ili ufaulu, ili ufanikiwe. Amen. Bwana asifiwe. Sasa Tunaposema tuwe na nguvu katika maisha yetu ni muhimu kwako ili uweze kuendelea. Lakini kanisa leo wengi hawana nguvu. Sasa tunataka tuangalie mambo matatu tu yanayosababisha watu wadhoofike, wasiwe na nguvu za Mungu ndani ya maisha yao. Yako mambo mengi, lakini mimi nitayataja matatu tu hayo ya muhimu. Haleluya. Na ukiyafanya hayo matatu mengine hutashindwa pia, kwa sababu hiyo ni kama mihimili au misingi katika maisha yako. Haleluya. La kwanza ni neno la Mungu. Usipungukiwe na neno la Mungu moyoni mwako. Neno la Mungu lijae kwa wingi. Anasema neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yetu. Bwana asifiwe. Lazima lijae ndani yako, ndani yangu, usipungukiwe. Yesu Kristo alipotoka kwenye maombi ya siku 40 usiku na mchana, alipoteremka, alipokutana na shetani, alijaribiwa kupitia neno la Mungu. Kwa sababu alijua neno, analijua. Na wewe utajaribiwa kama neno la Mungu limepungua moyoni katika maisha yako, utakuwa dhaifu kushinda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama vile unavyokula chakula. Nilitolea mfano asubuhi, kuna mtumishi alikuwepo pale nyumbani, aliomba siku 7 bila kula wala kunywa. Siku ya 4 alisema, mchungaji, macho hayaoni. Maana kila wakati nilikuwa naenda kumchungulia, halo, upo? Bwana asifiwe. Sisi nikapewa kesi hapo bwana. Kwa hiyo kila wakati nilikuwa nakuchana anasema, karibu mchungaji. Tunasalimiana naye. Anasema leo sioni. Macho hayana nguvu. Bwana asifiwe. Siku ya 4. Siku ya 5 akasema sina nguvu hata ya kutupa mkono hivi. Anaanza kukosa nguvu. Siku ya 6 alikuwa hoi, sauti inatoka kidogo. Bwana asifiwe mchungaji. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana alimtia nguvu, lakini siku ya 7. Sasa kama mwili ukikosa nguvu unakuwa dhaifu, vivyo hivyo roho yako ikikosa neno la Mungu inadhoofika, inakuwa dhaifu kwa sababu hailishwi. Roho yako inapaswa kulishwa neno la Mungu. Roho ikikosa neno la Mungu haiwezi kuwa na nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Zaburi 119 mstari wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno litakuongoza katika mapito yako na njia zako. Litakupa mwanga unapotembea njiani. Hautaingia kwenye madimbwi ya maji. Hautatumbukia katika mashimo. Utaondoa ile mitego na nyavu ulizowekewa na adui. Zitamulikishwa na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji neno la Mungu maishani mwetu. Amen. Neno la Mungu ni la muhimu. Ndio maana Biblia inasema yeye ambaye anasema kwamba anamjua Mungu lakini hataki kulisikia au kujifunza neno la Mungu amejivuna. Amen. Yeye ambaye neno la Mungu kwake anaona kwamba ametoshelezwa, anajua, anasema hajui kama impasavyo kujua. Kwa hiyo neno la Mungu ni ya muhimu kwetu. Ndio maana katika kitabu cha Waebrania 10:25 anasema wala msiache kukusanyika kila itwapo leo mkionyana. Haleluya. Tutaonyana kwa neno la Mungu kama tulivyokusanyika hivi. Likuamshe neno la Mungu unapokuwepo kanisani. Likutoe katika hali fulani ya giza na kuingiza nuru ndani ya maisha yako. Hasa tunahitaji neno la Mungu ili tupate kufanikiwa. Tusiache kukutanika tukionyana kwa tenzi za rohoni na zaburi. Haleluya.
Tupate kujifunza neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu ni la muhimu. Yesu alifundisha katika kitabu kile cha Mathayo 7 kuanzia mstari wa 24. Yeye ambaye amelishika neno la Mungu, kwake anafananishwa mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara. Hapa nitasoma kama umefika, soma Mathayo 7 kuanzia mstari wa 24.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Endelea 25.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Amen. Anayesikia maneno yangu na kuyafanya, manake kuyaishi, atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Anasema pepo zikavuma, mvua ikanyesha, dhoruba ikaipiga ile nyumba isianguke, kwa sababu imejengwa juu ya mwamba. Pepo zinapovuma, dhoruba zinapovuma, ni mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha. Kuna vitu vinakupata usivyovitegemea. Kuna majaribu utakutana nayo usiyoyategemea. Kuna watu watakuinukia usiowategemea. Utapambana nao namna gani? Vita vyetu sisi si vya mwili, si vya nyama wala vya damu, lakini ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ushindi wetu sisi unapatikana tunapoliweka neno la Mungu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kaa na neno, lishike neno, simama na neno, liongee neno, jifiche kwenye neno la Mungu. Anasema yeye asiyesikia hayo maneno ya Mungu atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Pepo zilipovuma, mvua iliponyesha, dhoruba ilipopiga, ile nyumba ikapigwa na anguko lake likawa kuu. Manake hakuna neno ndani. Adui alipokwenda kupambana nawe alikushinda kwa sababu neno la Mungu halipo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua Yesu alipojaribiwa kwa neno alishinda kwa sababu neno lilikuwepo ndani ya maisha yake. Amen. Bwana asifiwe. Hebu tusome lile jaribu Yesu alikutana nalo katika kitabu cha Mathayo sura ya 4. Nianze mstari wa pili. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Yeye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe. Alijaribiwa, yeye akasimama katika neno akasema, sawa, ninaweza nikabadilisha haya mawe yakawe mkate, lakini sivyo neno la Mungu linavyosema. Sisi hatuwezi kuishi kwa mkate tu, ila kutoka kila neno. Shetani akasema, kumbe unayajua maandiko eh? Haleluya. Akambadilishia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anayajua maandiko akambadilishia. Akamwambia hivi, mstari wa 5, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu akamweka juu ya jiwe ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Haleluya. Yesu akasema, aha, umenijaribu kwa andiko. Akamwambia sasa tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu lazima uwe nalo. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambao utakuwa peke yako, hutakuwa na baba wala mama wala mchungaji wala mzee wa kanisa, isipokuwa wewe na jaribu. Andiko litumie kushinda. Bwana asifiwe sana. Namba 2, maombi. Maombi ni ya muhimu. Maombi ni sehemu ya mawasiliano ya wewe na Mungu. Ili watu ambao wana mahusiano lazima wawasiliane. Watu ambao wanaotaka kuvunja mahusiano huwa wanaacha kuwasiliana. Na kama hutaki mahusiano na mtu yoyote, acha mawasiliano naye, yanakatika yenyewe. Bwana asifiwe. Automatic yanakatika. Hata mtu labda anakusema, Bwana asifiwe, habari za asubuhi, hujambo, umeamkaje? Wewe usijibu. Usijibu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Utaona ameacha. Atakaa labda atakujibu baada ya wiki moja kama upo, wewe nyamaza tu. Mwisho anaacha. Bwana asifiwe. Sisi mawasiliano yetu na Mungu ni kwa njia ya maombi. Haleluya. Maombi ni muhimu kwako. Na kama unataka kujua mwisho wa mtu, muangalie maombi yake. Wewe mhesabie tu, Ijumaa hujamuona, si ndio siku ya maombi ya watu wote? Siku ya mkesha hujamuona, Ijumaa nyingine wewe unaanza kujiuliza, huyu mtu anaombaga saa ngapi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa maombi usikwepe. Biblia anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Eneo la maombi ni eneo la kujiingiza kwa nguvu. Amen. Yaani usifanye majadiliano ikifika siku ya maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Usifanye majadiliano, kwa sababu maombi yanahusu roho yako na ushirika wako na Mungu. Kazana kwenye maombi ili uongezeke, ili uwe na nguvu. Kupitia maombi utapata nguvu ya kukuwezesha kushinda na kusonga mbele. Haleluya. Mathayo 16 mstari wa 19. 16 mstari wa 19, Biblia inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa njia ya maombi utapewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Haleluya. Kwa sababu utajenga mahusiano yako na Mungu. Ile nguvu utakayokuwa nayo na Mungu itasababisha kuwa na uwezo wa wewe kufunga na kufungua. Tunayoyataka tutayafungulia, yatatujilia. Tusiyoyataka tutayafunga, yasitujilie. Bwana asifiwe. Haleluya. Je, ukoje kwenye maombi? Ukisoma mstari wa 10, sura ile ya 18 mstari wa 18 pale mbele, anazungumza pale, anasema, amini nawaambia, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Haleluya. Sasa huwezi kufunga kama hujapewa master key. Amen. Lazima upewe funguo. Na zile funguo zinapewa unavyozidi kukaa miguuni pa Yesu, ndio anaanza kukupa hizo funguo. Amen. Unapoelewa, unapolisoma neno na kulielewa vizuri, ukaingia kwenye maombi, unaona yale ya kupasayo. Unaona mamlaka ulionayo. Jumatano tulijifunza mamlaka ya muamini. Bwana asifiwe. Kwa wale waliokuwepo, yale mamlaka uliopewa na Yesu Kristo na jinsi ya kuyatumia. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya kimungu hayako ndani ya maisha yao. Sehemu nyingine Yesu, Mtume Paulo anasema watu tumekuwa wavivu wa kuyasikia maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Maombi yatakutia nguvu. Maombi yatakuimarisha. Haleluya. Wewe jaribu siku moja. Siku hizi tuna maombi ya maombi kila siku asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 1. Wewe uje upige hayo maombi yako alafu nenda kazini.
Fanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Utaona kuna kitu cha tofauti ukiwepo kazini. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Utaona kuna kitu cha tofauti katika maisha yako. Amen. Fanya maombi ya kutosha maishani mwako. Sina maana utapata maadui, la hasha. Unajua wakati mwingine uadui unakuja katika maisha yetu na watu wengine si kwa sababu tumewakosea, ila tuna falme mbili tofauti. Sasa ule ufalme wa kwako unakataana na ufalme wake, kwa sababu yeye yuko katika ufalme wa giza. Sasa ule ufalme wa giza hautaki ufalme wa nuru. Ndani yako kunakuwa na ufalme wa nuru. Kwa hiyo unaweza kukunya na kuchukia si kwa sababu umemkosea, wala hujamtukana, wala hujamfanyia kitu chochote kibaya. Sasa anaanza kukuchukia. Ili uweze kushinda, hiyo ni vita katika ulimwengu wa roho, unahitaji maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio wapo akina Daniel waliofanya kazi maofisini, wakati mwingine walichukiwa si kwa sababu walikosea. Daniel alikuwa mtu mwadilifu, lakini pia kwa sababu ya ile hali yake ya maombi na kuomba pasipo, akaanza kuchukiwa na kufanyiwa hila. Wakakaa kikao watu pasipo Daniel kujua, wakampangia hila pasipo yeye kujua. Bwana asifiwe. Na ndio maana walivyopanga wakamchukua wakaenda kumtupa kwenye lile tundu la simba. Ila kwa sababu Mungu alimuona mwenye haki, akukosea kitu. Simba walifungwa vinywa vyao wasimdhuru. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kama Daniel angekuwa mvivu wa kuomba, haendi kanisani kuomba, alafu ndio wamemfanyia hila, alafu amekwenda kumtupa kwenye tundu la simba, ungetegemea kitu gani? Daniel angetoka? Asingetoka. Bwana asifiwe. Asingelitoka. Alafu mfalme alifahamu Daniel hana kosa, ila kwa sababu wenye hila wamekaa, wamemshawishi na mfalme, mfalme bisa akabidi basi. Ndio maana usiku ule mfalme akakosa raha, akasema ngoja niende nikamwangalie huyu mtu. Kama kweli simba wana njaa. Angeweza kwenda usiku kwenda kumwangalia Daniel, alikwenda kuangalia yeye, alikwenda kuangalia mifupa. Bwana asifiwe. Bado anaita Daniel, Daniel, Daniel. Daniel akasema naam. Na mimi mfalme, uko hai, Mungu wako amekulinda. Haleluya. Bwana asifiwe. Lishike neno la Mungu, omba kwa bidii. Omba kwa bidii. Bwana asifiwe. Neno la tatu litakalo kusaidia ili uingie katika ufalme wa Mungu kwa nguvu. Shuhudia, mkiri Kristo. Huu ni utumishi. Amen. Kuna watu wengine wanapona kwa sababu ya utumishi wao. Amen. Haleluya. Unajua utumishi ni sawa na mti unaozaa matunda. Yesu anatolea mfano, shoka limewekwa kwenye shina ili kukata mti. Lakini mkulima baadaye anasema naomba usiukate mwaka huu. Bado ni umwagilie maji, ni uwekee na samadi, tuangalie mwakani utazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumika nyumbani mwa Mungu. Usiwe tu unaingia na kutoka. Tumika nyumbani mwa Bwana. Alafu utumishi wetu sisi ni mpana. Shuhudia habari za Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Ndugu yetu amesema kuuza mitumba, yule alianza kusikia aibu, akakemea kwa jina la Yesu, aibu iondoke, sio? Kwa sababu alikuwa anapata nini?
Pesa ilikuwa inaingia. Unajua siku hizi kushuhudia watu wanaona aibu. Mtu kwenye daladala unaye, zamani mtu unakaa kwenye daladala unaanza mtu, habari za leo dada, au habari za leo kaka, ujambo, natoka wapi, unaenda wapi, mwe kusikia habari za Yesu. Unaanza kumshuhudia. Karibu kanisani kwetu. Bwana asifiwe. Karibu kanisani kwetu. Nashukuru sasa hapo humu ndani kwetu kuna wataalamu wa mambo ya media, wanatuletea hata matangazo tutangaze. Wengine kuweka tu kwenye status karibu kanisani kwetu, wanaona aibu. Kuwakaribisha watu kwa Yesu. Haleluya. Unapomkaribisha sio kwa sababu unataka aje, unataka akutane na nani? Na Yesu wako. Inawezekana umeshindwa kumfikia, ila akija akisikia neno la Mungu litamponya, litambadilisha, litamgeuza. Hilo ndio kusudi. Bwana asifiwe. Kutomkiri Yesu, watu hatumkiri Yesu Kristo. Mkiri Yesu Kristo. Haleluya. Mkiri Yesu Kristo katika maisha yako. Kiri yale ambayo Bwana anayafanya maishani mwako, yale anatenda. Wiki iliyopita hii katika maombi ya asubuhi tulisoma andiko moja kuhusu yule mtu ambaye alipewa kuona kwa kuwekewa tope na Yesu. Alafu Mafarisayo wakamfuata wakamwambia, wewe nani amekuponya? Akasema, mimi huyu Yesu ndiye ameniponya mimi. Alichukua matope akaweka nini na nikapona mimi nikawa mzima. Akasema hajakupona, akasema ameniponya. Wakaondoka zake wakamwacha. Baadaye wakawafuata wazazi. Hebu tuambie, mtoto wenu alikuwa kipofu kweli? Ni kweli amepona? Wale wazazi wakamwambia kwamba alikuwa kipofu, ndivyo alivyozaliwa, ni mtoto wetu. Na kweli kabisa sasa hivi amepona. Nani amemponya? Mtu mzima huyo, muulizeni mwenyewe. Mumuulize yeye mwenyewe, atawaambia aliyemponya nani. Wao waliogopa kutengwa na sinagogi. Mwenyewe akasema, wakamuuliza, hey, tuambie wewe. Yeye akasema, jamani, si nimewaambia? Nimewaambia aliyeniponya. Na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Wakakasirika. Haleluya. Akamkiri Yesu, hakuona aibu. Alikiri yale aliyotendewa. Mimi nilikuwa kipofu jamani. Mimi sasa hivi ninaona. Na aliyeniponya ni huyu. Sasa huyu hajakuponya, huyu ana dhambi huyu. Akasema, mimi kwamba yeye ana dhambi mimi sijui. Nachojua ni kwamba nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Haleluya. Hapo hakuna ubishi. Haleluya. Na aliyeniponya ni huyu Yesu. Nyinyi mnamwita mwenye dhambi, lakini mimi ndiye aliyeniponya. Haleluya. Waambie watu yale Yesu amekutendea. Bwana asifiwe. Jamani, mimi sikuwa hivi, lakini nilikutana na Yesu na Yesu kanibadilisha, nimekuwa hivi nilivyo leo. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama muamini, basi amini vile matendo yale muyaamini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Petro wa kwanza 3:15. Soma Petro wa kwanza 3:15. Amen. Mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililopo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Tuwe tayari kuwajibu watu, kuwaambia habari za uzima. Waambie kazini kwenu, waambie kule shuleni, waambie kule kwenye biashara yenu, liko tumaini. Haleluya. Liko tumaini jamani. Bwana asifiwe.
Niwahi kuwashuhudia hapa siku moja bosi wangu akaniambia ana matatizo, akanielezea, nikasema, akaniambia sasa sijui nifanyeje. Nikasema ngoja mimi upo msaada. Akashtuka, kuna mganga wapi? Bwana asifiwe. Nikasema mganga yupo, ni Yesu tu. Akasinki kwenye kiti chake tena. Yesu. Anaweza akakufungua. Akaweza katokea matatizo yakatokea. Haya yanayoisha yakaisha. Yalifanywa sijui mambo ya majini na nini, walikuwa wanasikia tu huko usiku watu wanatembea tembea tu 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 tu, hawawaoni. Wakikaa sebuleni wanasikia jikoni mtu anafungua mlango anafunga. Wakienda kuangalia haoni kitu. Siku nyingine wamekaa sebuleni wanakuta maji yanamwagika, anafungua mtu amefungulia koki kwenye sinki. Wakienda kuangalia maji yanamwagika lakini hawaoni mtu. Anafunga, wanarudi kukaa kwenye kiti. Wanasikia tena imefunguliwa. Wanarudi, Wakaenda kwa waganga kienyeji wakawazindikia zingia hawa. Siku nyingine wamekaa, mama ameenda jikoni. Akakuta kichwa kimevaa bakasha kinamwangalia. Hakuna mwili huku. Akakimbia. Vituko kila siku. Akasema, akawa ananisimulia, sasa nitafanyeje? Nimeenda kwa waganga tumemaliza, wamekuja pale ni kama wanatuchukulia hela yetu tu. Nikasema yupo mganga. Haleluya. Bwana asifiwe. Tulipokwenda, nilipoenda kuomba pale pale Jumatatu ndo kuja kuta vipi? Anacheka, anafurahi. Wala kuko kimya kabisa nyumbani kumetulia. Nikasema tusubiri wiki tena. Akasubiri wiki tena, akasema yani kuko shwari. Haleluya. Hatukuchukua hata senti moja. Wakati alitumia pesa nyingi. Waambie watu tumaini ulilonalo. Waambie watu Yesu uliye naye jinsi alivyokuwa na uwezo, alivyo na nguvu katika maisha yako. Ile inakuhamasisha wewe na kukutia nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Acha tu kuongea mambo ya mpira wa Yanga na Simba. Bwana asifiwe. Na mambo mengine sijui leo sijui umesukaje sijui na nini na nini. Msusi wako wa wapi, nampenda msusi wako. Mambo mengine ya kushuhudia, mwambie habari za ufalme. Haleluya. Ambao tunazungumza kwamba wenye nguvu ndio watakaouteka huo ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini wenye nguvu ndio watakaoteka? Kusudi la Mungu tuwe na nguvu za kiroho. Kwa sababu gani? Ufunuo 21:27, soma. Kwa nini tuwe na nguvu za kiroho? 21:27.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Haleluya. Biblia inasema na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Haleluya. Muulize jirani yako, wewe mnyonge au una nguvu? Alafu mjibu sasa. Bwana asifiwe. Unaona alivyosema ana nguvu, anasema na nguvu. Yaani hana uhakika. Kwa sababu lazima useme una nguvu ukimaanisha. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu anataka sisi tuwe na nguvu, kwa sababu katika ule mlango, katika ile mbingu hakuna kinyonge kitakachoingia. Bwana asifiwe. Niwaambie, nilikuwa nawaambia asubuhi kwenye ibada ya Kiingereza, kuna vitu vya kubabaisha. Yaani kuna vitu vya kufeki. Haleluya. Lakini huwezi kufeki kuingia mbinguni. Haleluya. Unaweza ukafeki ukapata degree. Unaweza ukafeki ukapata cheo chochote kile unachokitaka duniani. Ukawa na cheo kikubwa kwa njia isiyo halali.
Unaweza ukapata nafasi yoyote unayotaka duniani kwa njia isiyo halali, pesa yako tu, kujikomba na vitu vingine vyote, kuelewana na watu. Lakini mbinguni hakuna kufeki. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima uwe na nguvu. Kinyonge hakitaingia katika mbingu ile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pale panachohitajika ni maisha yako wewe na mahusiano wa hiyo mwenye hiyo mbingu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima uwe na mahusiano mwenye hiyo mbingu. Bwana asifiwe. Haleluya. Pagumu, sio pepesi. Lazima yawepo maamuzi ya ndani, maamuzi ya makusudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuingia mbinguni kunahitaji sana jitihada yako. Haleluya. Kunahitaji jitihada ya makusudi. Luka 13:24. Luka 13:24.
Luka 13:24, neno la Mungu linasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Haleluya. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana nawaambia kwamba wengi. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanataka kuingia mbinguni? Wengi, wachache? Haleluya. Ndio Biblia inasema wengi watataka kuingia, lakini wasiweze. Bwana asifiwe. Haleluya. Je, wewe utaweza? Ndio swali. Utaweza kuingia? Hizo nguvu unazo? Bwana asifiwe. Naona kuna ukimya fulani hivi. Manake tunahitaji nguvu. Haleluya. Lazima kuwepo na jitihada. Jitahidi. Vitu vingi usipojitahidi hautafanya. Usitafute sababu. Sababu za kukufanya usiende ibadani zipo nyingi. Sababu za kukufanya usifunge na kuomba zipo nyingi. Haleluya. Mara tumbo sijui, unajua daktari aliniambia. Bwana asifiwe. Mimi sasa hivi nina dozi ya paracetamol. Lazima nitumie paracetamol. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisemi usitumie dawa, mtu wa Mungu. Haleluya. Sisemi hivyo. Kwa sababu madaktari nao ni watumishi wa Mungu pia. Haleluya. Nachosema mimi usitafute sababu. Kwa sababu sababu hutaikosa, utaipata. Haleluya. Lakini jifikirie mwenyewe. Lakini ukishajifikiria uchukue maamuzi. Haleluya. Bwana asifiwe. Jifikirie mwenyewe alafu utachukua na maamuzi. Ukijifikiria mwenyewe hutatafuta sababu. Na kama kuna jambo la kufanya utafanya ukijua kabisa hii sababu ni ya kweli, tena ni ya msingi, ya nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku moja nikaenda kwenye maombi. Tutakiwa kuwepo maombi. Tena nakumbuka siku ile ilikuwa maombi ya viongozi. Kaenda, tulikuwa na viongozi. Sasa kichwa kikaanza kuniuma, kichwa kinaniuma mpaka kinasikia inafanya nta, ta. Kichwa kinauma. Nikasema sasa hapa ngoja nimwendee kiongozi pale, nikamwambia mimi siwezi, narudi nyumbani kalale. Bwana asifiwe. Sababu nilikuwa nayo, kichwa kinaniuma, nilikuwa nashindwa hata kuomba. Sasa nikaenda, nikainuka, nikawa namfuata yule kiongozi. Nilipoinuka hivi, Sauti ikaniambia, sauti, nikasikia sauti kabisa. Yaani unaondoka kwenye mapambano. Unaondoka katika uwanja wa vita. Nikageuka, nani anayeongea na mimi? Nikakuta kila mtu amepiga magoti anaomba. Nikarudi. Bwana asifiwe. Nikarudi. Unafikiri kile kichwa nilikisikia tena? Kumbe alikuwa shetani. Alikileta lile mimi niondoke. Ile sauti ikanitia nguvu, unaondoka kwenye mapambano, kwenye uwanja wa vita. Haleluya. Nikapiga magoti, kichwa kikafutika. Piu. Niliondoka nikiwa mzima. Saa 9 usiku tunamaliza maombi. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu kupata sababu niliipata. Ningeamua kuondoka, kuna mtu angesema kwamba labda nimesingizia. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuingie rohoni. Tutambue, tujitambue, tutambue nafasi yake. Nilipata neema pale. Ni kuambiwa unaondoka kwenye uwanja wa mapambano. Usifikiri unapoenda huko kuko salama. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwingine alifundisha katika Ufunuo, nafikiri ni Ufunuo wa Roho Mtakatifu. Unapoahirisha maombi, mwingine alituma na juzi kwenye clip. Unapoahirisha maombi, unaahirisha, unafanya matatizo yake yaendelee mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Jitahidi. Kinachotakiwa kwa Mkristo ni kujitahidi. Kujitahidi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Jitahidi kuyafanya kwa sababu una vita, kuna nguvu inakurudisha, kuna nguvu Mungu anakutaka. Sasa hizi nguvu mbili hizi haziwezi kupanda, siku zote kutakuwa na mashindano. Wagalatia anazungumza kuna mashindano katika ulimwengu wa roho. Mtu wa rohoni anavutwa ayafanye mapenzi ya Mungu, na mwili unatuvuta tufanye mapenzi ya mwili. Kivumbi kipo hapo. Unausikiliza mwili au unasikiliza roho wa Mungu? Bwana asifiwe. Ukisikiliza roho umefaulu wewe, umeshinda. Hautaweza kuyafanya mapenzi ya mwili. Haleluya. Lazima ujitahidi. Na unapojitahidi ukihakikisha mahusiano yako na Mungu yako sahihi kabisa. Sio unajitahidi kwa nje. Kwa sababu kwenye unaweza ukajitahidi kwa nje lakini kumbe hamna kitu chochote. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Bwana asifiwe sana, katika kitabu cha Luka 17, Luka 10. Luka 10, na ningependa nisome hili, hilo liwe angalizo. Hebu soma mstari wa 17 mpaka 20. Luka 10:17 mpaka 20.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Haleluya. Msifurahie kwa sababu pepo wana watii. Haleluya. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Sio kazi kipimo cha kuingia mbinguni. Haleluya. Ni kweli kabisa lazima tumtumikie Mungu kwa sababu ndiye aliyetuita. Lakini tuhakikishe tunapomtumikia majina yameandikwa wapi? Mbinguni, kwenye kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. Huku tunamtumikia, huku majina yetu tukihakikisha kwamba yapo kwenye kitabu cha uzima, hayajatoka wala hayajafutika. Hebu soma tena Bible Luka 10, soma mstari wa 40 na 38 mpaka 42.
Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake.
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Haleluya. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Unajua Yesu alifika kwenye hii nyumba, aliwatembelea, na kulikuwa na wadada wawili wanakaa humo, Martha na Mariamu. Basi Martha kaanza kuhangaika, washa jiko, anza kutenga sijui chai, mara amekanda sijui ngano pale atengeneze chapati, akaanza kuhangaika. Mariamu alikuwa ameketi pale kwenye kocha, amekaa miguuni kwa Yesu, anamsikiliza, anafuatilia mafundisho yake, anamsikiliza. Martha anahangaika, nafikiri karibu anataka kuvunjika mguu. Kimbia huko urudi, kimbia huko rudi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwisho akaona wivu. Asema sasa Bwana, hivi yule amekaa hapo, si anisaidie basi tunakutengenezee chai. Yesu akamwambia, Martha, Martha, unahangaika na utumishi mwingi. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine tunahangaikia utumishi bila yeye tunayemtumikia. Amen. Bwana asifiwe. Tumika na huyo ambaye unamtumikia. Haleluya. Tumika na huyo unayemtumikia. Na yeye ndio maana anasema pale alipo na mtumishi wangu atakuwepo hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jitahidi, unapojitahidi kufanya, angalia na mtumishi wake unayemtumikia uko naye. Unatumika pamoja naye. Unapoimba, imba pamoja naye. Ukihubiri na kufundisha, hubiri na kufundisha pamoja naye. Unapotoa, toa pamoja naye. Ukienda kanisani kwenye maombi, omba pamoja naye. Usifanye kwa ajili yako. Haleluya. Unaweza kufanya kwa ajili yako mwenyewe, na hiyo ndio kosa. Bwana asifiwe. Unafanya kwa ajili yako, sio kwa ajili ya wengine, wala sio kwa ajili ya yeye aliyekutuma. Fanya kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Wewe usitafute kutengeneza jina lako, liinue jina la Yesu. Acha Yesu ainuliwe maishani mwako. Acha Yesu aonekane maishani mwako. Acha Yesu aonekane kwenye huduma yako. Kile unachokifanya, fanya kwa ajili ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Na hapo wengi tumekosa sana hapo. Wengi tumekosa. Majina yetu yametutangulia, Yesu ametuacha sasa. Haleluya. Ndio wale akina Yusufu na Mariamu wakaondoka hekaluni, wakaenda zao nyumbani wakitokea Yerusalemu, wakifikiri Yesu yuko miongoni mwao. Kumbe wamemwacha. Wamefika nyumbani wanasema Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Sio alikuwa na wewe, sio alikuwa na wewe. Labda ameenda huko, labda ameenda kwa shangazi yake, kwa mjomba, tafuta. Ilibidi warudi walikotoka Yerusalemu. Haleluya. Mwendo mzima hauna faida, ilibidi kurudi. Kama umeenda mpaka mbali, rudi umfuate Yesu. Haleluya. Ili kila unachokifanya ufanye pamoja na yeye, ili utumishi wako uwe sawa sawa na yeye. Biblia anasema jitahidi kuingia. Wengi watapenda kuingia lakini hawataweza kwa sababu vigezo havijatimia. Bwana asifiwe. Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi, sijidhanii kuwa nimefika. Amen. Soma Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 na 14.
Neno la Mungu linasema, Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Haleluya. Sijidhanii kwamba nimefika. Pamoja na kuhubiri alikohubiri Mtume Paulo, pamoja na kazi kubwa aliyoifanya, pamoja na miujiza mingi iliyotokea, pamoja na kutumiwa kwa viwango vya juu, anasema sijidhanii kwamba nimekwisha kufika. Sehemu nyingine anasema nisije nikawahubiri wengine, mimi nikawa wakataliwa. Bwana asifiwe. Alikuwa analinda utumishi wake ili kwamba asije akaachwa, asije akakosa shabaha. Ule mstari wa 14 anasema hivi, nakaza mwendo. Hizi ni jitihada ndugu. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya. Wengine tunataka thawabu zetu hapa duniani, tutazipata. Lakini wewe unayetaka thawabu yako huko mbinguni, utakaza mwendo. Utakaza mwendo. Bwana asifiwe sana. Tupo katika mashindano. Tupo katika mashindano ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Na hapo panahitajika nguvu za rohoni ili ushinde. Asubuhi ya leo unapoondoka hapa, mwambie Bwana Yesu, nahitaji nguvu za kuingia pale mbinguni, ili katika mashindano haya nisishindwe. Nimalizie Timotheo wa pili, alafu tutaenda kumwomba Mungu. Timotheo wa pili sura ile ya pili, alafu tusome mstari wa 4 na wa 5. Soma.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Haleluya. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Amen. Kama wewe unapigana vita, kama wewe ni askari wa Bwana, angalia yale unajishughulishe. Haleluya. Hakuna apigaye vita ajitaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Sisi aliyetuandika uaskari, jemedari wetu ni Yesu. Haleluya. Huyo ndio jemedari wetu. Na kama sisi ni askari, hatutapenda kuipendezesha dunia, lazima tumpendezeshe Yesu. Taka kumpendezesha Yesu ili wewe uonekane askari mzuri, bora, unayefaa, mpendezeshe Yesu. Haleluya. Anasema hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji isipokuwa lazima ashindane kwa halali. Bwana asifiwe. Haleluya. Muulize jirani yako, unashindana kwa halali au unakatisha kiwanja? Haleluya. Tumeambiwa tuzunguke kutoka hapa, tuzunguke uwanja. Mwenzetu unakata katikati hapa, alafu unakwenda pale, nimeshinda. Hiyo taji bwana huwezi kupewa, hujashindana kwa halali. Ndio maana nimesema kuna vitu tunaweza tukafekisha tukavipata, lakini sio ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima tushindane kwa halali. Lazima tushindane kwa halali. Bwana asifiwe. Na kipimo chetu anacho Mungu mwenyewe. Hakina mtu. Bwana asifiwe. Hakina mtu kile. Japokuwa ukicheza rafu tutajua mwenzetu hashindani kwa halali. Mwenzetu huyu.
Mwambie jirani yako, shindana kwa halali. Haleluya. Shindana kwa halali. Na hii ni himizo letu sote, watoto wa mwangaza, tushindane kwa halali ili tumpendeze Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ile tunapoitwa majina, tunapewa taji, tusikie raha na majina yetu yakitajwa fulani. Haleluya. Hapo hata ukiinuka kwa madaha unajifanya kama vile hujasikia, warudie tena jina fulani. Alafu unainuka taratibu, sio haraka, taratibu. Hebu simama. Haleluya. Haleluya. Funika macho yako, tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Biblia anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaouteka. Tunahitaji nguvu za kushinda. Tunahitaji nguvu za kuingia. Biblia anasema hakuna chochote kilicho kinyonge kitakachoingia, wala watendao machukizo. Ni vizuri kama ulikuwa umeanza kutoshindana kwa halali, ianze safari upya. Wala sio vibaya tukianza upya leo, wana wa mwangaza, na wala si aibu mbele za Mungu wetu. Ndio maana upenda kusema nasi. Unaweza ukasema mbele za Mungu leo, Bwana Yesu, nahitaji kuanza upya safari yangu ili nishindane kwa halali, ili niingie katika mji ule mtakatifu. Tukiwa tumefunika macho yetu, hebu weka mkono wako kwenye moyo, unifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, sina uhakika kama nashindana kwa halali, nami umeniambia nijitahidi, wala hakuna chochote kilicho kinyonge kitakachoingia. Bwana Yesu, nisaidie. Naomba rehema, nitakase Bwana, nioshe kwa damu yako. Sijashindana kwa halali. Wakati mwingine nimekatisha uwanja. Nihurumie Mungu wa mbinguni, nisamehe Yesu Kristo. Nahitaji kuingia mbinguni, nijitahidi, nisaidie Yesu, nisamehe nilipokukosea. Wewe unamjua mahali nilipokwenda. Anza kumwomba Mungu sasa mwenyewe. Unajifahamu, unajijua mwenyewe maisha yako, maisha yale ya sirini unayajua mwenyewe. Pale.